Michel Menge en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Microphone na ngai wapi? Allo, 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 allo. Sasa mnamsikia Michel Menge hapo? Michel Menge en direct na Bwato TV USA. Hapa tuko mbele ya Bwato TV. Michel Menge alibapromettre kwa kubafasiria juu ya mortgage, juu ya kupata deuxième maison hapa kwetu United States, précisément Washington State, muvile banaita Seattle. Tuko hapa muvile ya Bill Gates, vile ya Bezos, mtu wa Amazon, muvile ya Boeing. Niwaambia tena, kama unataka kufanya kuuza avio ya Boeing utaipata hapa Seattle kwenye Michel Menge anapatikana, directeur wa Bwato TV. Na waza hapa Michel Menge iko ndani ya ofisi yake. Hapa niko ndani ya ofisi ya Bwato TV USA. Nawaza mshaona kamera ya kukamata image ya nyuma iko pale na ya mbele, na pako nyingine kamera huko. Hapa tuko ndani ya studio ya Bwato TV. Naza tuliba promettre ya kama tutabaletea vitu vizuri. Tulijifunga, tukajiconcentre tuyue namna gani. Toujours ile decoration iko pale itakuwa bakia vile vile kwa video mingi mtakuwa mnaona vile, mais kuko sasa changer look, itakuwa changer, mais ile rangi mbili iko ya kuonesha kama iko mafuta na maji. Toujours ukitia mafuta mu maji itapanda tu juu. Pirate iweze kuwa original. Toujours pirate ni pirate na original ni original. Pays haiwezi kuingia mu pays ingine, pays toujours hii pays na hii pays iko tu different. Kwetu kwa adaji ya kwetu wanasema lukumbi haingiake mwingine lukumbi. Lukumbi toujours na kwaka tu pale. Lukumbi haiwezi kuingia mwingine lukumbi. Maadaji yote iko vile vile. En direct na Bwato TV USA. Michel Menge ku microphone. Asante sana. Niliba promettre kama kuko niko na bafasiria juu ya nani ya kupata deuxième maison hapa États-Unis. Kupata nyumba hapa United States utafanya nini? Michel Menge kwa kufasiria. Nishakwambia kupata nyumba ya kwanza, kupata nyumba ya pili ndio tuko kwa sasa hapa nataka bafasiria. Kupata nyumba ya pili inaomba tena kuingia ile procedure nibambia jana. Kwanza ku credit yako ikuwe mzuri, kukamata credit yako ikuwe mzuri, ukosha fanya kazi mwaka mzima kukazi, ukisha kuwa unafanya mwaka mzima kukazi, bangalia record yako kama iko nzuri, na kama record yako nzuri au utakuwa disqualifié. Mais Mungu asikia kwanza hii siku atupende kulipa batu wa droit d'auteur, atupende kuchacha muziki ya batu. Michel Menge kuna tengeneza muziki yake. Yeye mtakuwa msikia avant Michel Menge aingie mu studio, mnasikia kwanza muziki ya Michel Menge kuna piga. Muziki ya Michel Menge inaimba juu ya studio ya Bwato TV. Njo kipindi Michel Menge kwa mwayo juu ya kutengeneza ile mamuziki. Bientôt ile muziki itapatikana juu ya kunani ya kukuwa na anime studio ya Bwato TV. Juu unaona hii nchi ya sheria hatupende kulipa madroit d'auteur, unaimba unatia muziki ya watu nini, baada kuletea vitu virefu virefu. Mais bientôt mutapata nani, mutapata muziki ya Bwato TV. Kila kitu.
Mutapata miziki ya Bwato TV, mutapata ba chapeau inaandikiwa Bwato TV, mutapata ba t-shirt inaandikiwa Bwato TV, mutapata ba chemise inaandikiwa Bwato TV na ba gilet mutaona bientôt inaandikiwa Bwato TV USA. Unaona? Juu batu batakuwa tumika kule kwetu, batakuwa na bien kila siku tu mkibaona, mkiona tu anaandikiwa Bwato TV kumgongo, hiyo kama ule ni mtu wa television ya Bwato TV, journaliste au reporter au cameraman au photographe wa Bwato TV. Ndio mtakuwa mnabajua pale fo banamjua kama makaku kumukila. Asante sana, ilikuwa parenthèse kubambia tu. Tunaenda tu droit au but, mtu mwenye lazima kuuza nyumba ya pili hapa Amerika. Nyumba ya pili bambia procedure ni ile ile, lakini nilibambia il faut sasa kama utauza nyumba ya pili. Nyumba ya kwanza nilibambia unaweza kupata ile nyumba bila kutosha franka. Kama kuna credit yako ya mzuri, banakupatia nyumba. Banakulomba deposit? No, tunataka deposit. Kama unasema hauna deposit, haitakuwa probleme, batakupatia tu nyumba. Na ukisema kama uko na deposit, unaweza ukatia. Ile bambia Michel Menge ni kweli, na mwenyewe atakatala akuye mbele ya Bwato TV awaambie kama Michel Menge anasema bongo. Na waza ni ba promettre kama Bwato TV tabaletea image ya mafuta. Naweza mnaona ile image yenye iko pale, mnaona kabisa pale mafuta kabisa. Michel Menge ba promettre yaka image son, kila kitu kiko sawa. Na tuko tunapiganisha pepe atatembea kule, wewe utakuwa unatumika kule kwetu, batuletee image ya hivi. Bon, malgré kule kwetu ni Afrika, no vitu vitumikisho huko mingi mpe compliqué, image itakuwa mzuri, mais itakuwa sawa na mu television ya direct ya Bwato TV. Ya hapa Washington. Njoo hapa njoo kwa masolo yote, masolo nyonso evandi hawa na ya Washington. Donc dunia mzima unasikia Washington est grand pays. Obebisi bolingo. Okomi lokola ndembo ya makolo sima ya mavita e. Milima Mazembe sanga balembe olipopo. Bwato TV en direct. Donc dunia mzima kama uyafika États-Unis d'Amérique inakuwa rêve ya batu yote ya kuifika États-Unis. Na ba Européen bale wasikia ba Français, ba Espagnol, ba Allemand, ba Belgique. Be bakia kuharibisha Kongo lobe ba Belgique ba. Tuataza tuzungu twa ndoma tu. Kama uyafika United States, kuko United States, kuko United States Kingdom na kuko United States of America. Papa, kama uyafika pale, bale bote ba mareve yabo kufika États-Unis. Ba president yote na ba européen na banani, kama yafika hapo Maison Blanche ayafurahi. Ndio maana nibambia kwingine ma video yangu mbele nibambia kama nani bali maishi yote kule biko na maporcentage banaletaka hapa kwa kaka yabo, huyu ndio kaka yabo. Ile makanada yote, ma Australia, ma wapi, ma Europe, Afrika. Haiko tu Kongo peke nasema no, bazungu wanabeba franga mkongo inakuya, ndio maana tujenga. Nishabambia kitu gani natuma Kongo akijengewe ni juu ya ba politicien. Roho mubaya ya ba politicien, motema mabe. Unaona? Sasa kwa kupata nyumba hapa United States, kama uko ndugu mko anasikia kesho na kuombea Mungu utafika nao hapa United States. Kama inakuwa pay yako ya rêve utafika hapa. Kuya hapa iko nchi ya opportunité. Kila kitu utapenda kufanya hapa batakufungulia milango, batakukatalia. Ukifika hapa hata ukuya ulikiaka kule uye kutembeza gari. Kama ukiwa kuna makaratasi yako ya uko na makaratasi yako ya mzuri. Ukifika hapa mu miezi 3, miezi 6 utayua kutembeza gari. Lakini mainchi ya benzetu kule ma Europe, niko batu wenda ka Europe kule kwa madiza ma France.
15 atemezaka gari. Niko na batu biko Australie 10 ans, 5 ans, mtu aye kutembeza gari. Niko na batu biko Canada miaka 10, 15 aye kutembeza gari. Nasalimia kwa rafiki yangu kule Moise Chombo. Hapa ni Michel Menga direct ya Bwato TV. Nakusalimia na nakumbuka kisi ulikuwa unakuya pale ku studio ya Kwebe. Tungalike Afrika, niko nakupiga mapicha na mavideo ya maclip yako nakumbuka. Michel Menga niko kutengenezea hayo pale Moise Chombo. Nakusalimia mpasa Kongo ku Toronto pale, ku Toronto kama ni Montreal, Toronto tu nakuwaka na waza. Nakusalimia. Me inchi Etats-Unis kwa komea umbali mbali nye inchi iko nayo juu inchi opportunité. Ukifika bara kupendaka kuonesha kama hapa kama kuna nguvu yako utapata. Sio nchi ya kulelewa wewe batakia kukulea. Kisha banalea watu kule ma Australia, ma Canada, ma Europe. Hapa ni nchi ya kukia kufanya kazi. Na ndio maana unasikia leo biko ba grande puissance. États-Unis d'Amérique ndio maana ekonomi iko juu. Juu banafanya kazi. Mwenzako yuko nalima kule kwetu shamba ya 100 mètres carrés. Huko lima ya 20 mètres carrés. Hamutakuwa sawa production. Wewe utaproduire kidogo saki moja ya nani ya kalanga, yata produire saki 10 ya kalanga. Njoo mbalimbali iko États-Unis, makompanyi kwa hapa tele ya kufanya kazi. Batu hapa batumene sociale kupewa. Kisha batu bangine ba ma Canada, banakuwa wanapewa mafranga ya bure Australia, Europe. United States haiko vile. Ndio maana ekonomi iko juu na ndio maana iko ba grande puissance juu balionesha, balifundisha mtu kufanya kazi. Hilo nasikia wanasemaka hivi, funza mtoto kuroa, umunyime samaki mfunze kuroa. Ndio Waswahili wanasema. Funza, nyima mtoto samaki lakini mfunze kuroa. Naanza mnasikia la adage njo États-Unis d'Amérique. Excusez. Motora macho ameshari mengi kuruje. Nasema ah, huyu buto anavutaka bangi kitu gani? Unaweza kuwa adage kule kwetu ya batu kule kwetu wasemaka nani hadisi ya kuku eh? Kuku alimwambia mtoto wake, alimwambia kama mama yake, choni macho yako na kwa rouge hivi. Kuku akamwambia mtoto wake, gua ndio taona. Mwanaje kutasema kola omone. Gua ndio taona jua nini macho ko rouge vile. Ndio États-Unis d'Amérique. Kuko watu wewe nakuaka hapa. Tangu alifikaka mwi nchi, atumika kazi ya mchana. Ya atumika tu ni busiku. Sasa ukiona mtu macho ko hivi usishangae. Uye mwana mai. Anabeta kalibanga butu. Mwana mai abeta kadeka yu. Mwana mai losako. Juu unakutana mtu kila siku anatumikaka busiku. Sasa ishakuwa tu macho ishakuwa tu sasa ya kusinzia. Na macho ishakuwa sasa ruje ruje tu. Haitakatake tena. Bwato TV en direct. Tunarudia kwetu tulikuwa United States. United States of America. Yoka sango. Wewe usikie tu na habari kwa mbali usione. Kambaka mushuna. Njoo hapo. Kama ekonomia yako juu ni juu wanafanya kazi. Sio mamoa na ile mainchi nyingine. Watu wapimanisha. Aba kama mbiko na ma 400 milliards ya ekonomi. 500 milliards juu ya nini? Bilioni juu ya banafanya kazi. Na bule mainchi bote bule. Bukitaka msaada na ba Europe banabapa franc. États-Unis anapatia franc. Ikitaka nchi ya Asia, États-Unis anabapa franc. Juu ya nini? Juu baliima mtoto samaki bakamfunza kuloba. Ima mtoto wako samaki. Papa nipatie samaki, sikupe. Kamata ndoani uende kuloba. Kesho hata kulomba.
Kesho hata kupiga makelele. Nani kakako yuko wapi? Anaenda kuloba. Mungu akula nini? Oh, kaka leta samaki tuko nakula. Ushamufunza. Mwana mai. Njoo Etats-Unis. Nchi ya opportunité. Fika hapo na nguvu yako, chapa kazi. Tunabombea mtu wetu kumafuata BWATO TV leo. Michel Menge. Nchi yako ya revenue Etats-Unis kuya. Michel Menge kwa hapa atakuorienter. Atakupeleka kwenye kazi, utachapa kazi. Mwezi kidogo kama yote mbele utatembeza gari. Utatembeza BMW, Range Rover utatembeza. BMW utatembeza. Benz, Mercedes utatembeza. Michel Menge anakuaidia vile. Kama unafika hapa Etats-Unis. Mwekera maichi ile ingine kule ya maisha manjala njala ma Australia, ma Canada, ma Europe. Utabakia pale, bakwambia wewe tu kwa masomo, tutakuwa tunakulipaka franga mwisho wa mwezi, banakupatia hii, banakupatia hii, ndio nakutana mabunyumba kule. Ukihesabia hesabu ya mabunyumba inakufa Australia, Canada na Europe. Na hesabu ya mabunyumba inakufa hapa Etats-Unis iko mbalimbali. Juu ya nini? Michel Menge atakwambia. Jupo yetu ya nani ya mortgage iko tu kidogo sana. Hii naba Michel Menge kwa anataka kubapatia kwanza burudani kidogo. Sababu ya nini mabunyumba nakufa kule sana? Mtoka na bibi yako kule makambi ya Nyarugusu, mnafika Canada, bibi na watoto tano, bwana na bibi, bwana na bibi na watoto wake tano, sita. Kisha kila mwezi baanza kubapatiaka franka. Bapatiaka franka. Kwa wakati konte, franka inaingia. Franka inaingia. Hamuna kazi, kubaki tu kunyumba. Swate kwenda kwa masomo, kwa English class au kwenda ku French class. Juu Canada iko nchi ya lugha mbili, Francais na Kiingereza. Kutoka kule ni kuya kulala, hakuna kazi. Mimi unashuka mwisho mwezi banabaingizia franka. Hapa sasa gérance ya franga mko unapata bure nyao kutumikia. Iko mbalimbali na yenyewe Michel Menge enda kule usiku kuchapa kazi. Unaona? Sile franga itaanza kuya sasa. Bibi huko anaanza, hii nchi ni nchi ya sheria. Huyu bwana nitesaka Afrika huyu. Nitesaka Afrika bwana sana. Nitesaka kule mkambi. Nataka lomba divorce. Bwana anatumia bandugu, oh na mimi nataka tumia kwetu. Oh, inakuwa magomvi mnyumba. Inakuwa magomvi. Sana kwa magomvi, oh ngumi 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 ngumi. Anipika, ananiviole, yani bwana wako atakuviole tena hai. Kukorti. Oh, nalomba divorce. Njoo kama unashikaka mtu anaenda Bulaya aliachana na bibi, njia ya kwanza kukutana na bibi kule Australia, Canada, Europe. Njoo njia ya kwanza hii. Juu ya franga ya kupewa bure. Me hapa United States haiko. United States anaima mtoto samaki, anamfunza kuloba. BWATO TV en direct. Sasa bibi anaenda kuloba, bwana anaenda kuloba. Sasa anaita sema hivyo, oh mie samaki yangu tu hatakula kwa. Kila mtu kuna yake samaki. Mnakia kuchanga, hebu tukule hii kipande, hii ile mwana nusu tutie hapo. Lakini ile ya bure amuye kwenye ilitokeaka, mnaanza magomvi. Kisha ile bibi anabakia na batoto, bwana ana kupanga roommate, anaenda kukana bagaso wengine kule. Unasikia alipanda avion na Afrika na kutafuta wengine bibi kwa wengine bibi. Ndio kama mariage. Oh, fulani kia kuoa huko. Pesha kwa kana bibi, bali achanaka. Michel Menge. Unasikia? Lakini Etats-Unis haiko vile. Etats-Unis ni kuchapa kazi kwenda mbele. Cause ya mamariage kukufa Canada, Australia, Europe ni ile juu ya franga ya bure banapewaka. Wakati bibi sasa banachana na bwana, anabakia na watoto. Franga sasa kuyaka franga yote ndio mnasema TikTok, TikTok, Facebook, TikTok, TikTok, matusi. Wewe nani? Mimi huyu, mimi ndio kiana. Niko na container madolari. Oh, mimi niko hapana. Wewe una kitu. Mimi niko na container tano madolari. Bule bufanga wewe unapewa kule Canada. Ndio ashikaka badadero besha tomboka kwa réseaux sociaux. Na bagaso bana tomboka juu ya bule bufanga.
Lakini mtu kuko Etats-Unis kichwa. BWATO TV en direct kichwa. Mabunyumba hapa ikufaki ukasi. Pourcentage ya bunyumba inakufa. Hii inakufa hapa ku 100%, 20%. Mais Canada, Australie, Europe 100%, 50%. Na mwata katala BWATO TV anasema alete belema Michel Menge aanze kumwambia ndugu yangu fulani natokea mkame ya Rugusu. Mimi nasikiaka tu Nyarugusu hapa fikaka. Mimi tunabona sema tunasikia sema nakuyaka. Barachana na bibi. Mwingine akatoka mkambi ya Malawi bakachana na bibi. Mwingine atoka mkambi ya nani ya Nakivala anachana na bibi nani Canada. Mwingine atoka nani, excuse kidogo, kakikozi kidogo kiko pale. BWATO TV en direct, excuse tena. Oh, wengine batokaka wapi? Mkambi ya nani ya Uganda. Biko wapi Europe? Eshakachana na bibi. Nikakosa beta hata 20 50. Lakini hapa Etats-Unis sitaeneza ile mahesabu. Funza nyima mtoto samaki umufunze kuloa. Michel Menge. Nasemaga kitu na kuachia kitu yote tabakiaka unatia mkichwa yako. Kule kule Afrika pia vile unitumie franc. Wewe tu mwambie bo nataka kufanyisha kamete kidogo ndakupatia uko unajisaidia. Franga kila siku sitakupata. Uone kufanya watu kujifunza sudire, uone kujifunza kusuka kichwa, uone kujifunza kunani kunyoa, uone kujifunza kunani kuinstaller matala. Wakati hata kuinstaller matala yeye peke, hata kupiga hata na telefone, hata kupata quelque chose. Lakini kwanza kila siku kumtumia, kila siku kumtumia. Nyima mtoto samaki umfunze kuloa. Michel Menge. Okay, tunamalizia kipindi yetu. Tulikuwa wakati ya mortgage, wakati sasa unafika kama uko ushapata nyumba ya na huku nyumba ya kwanza, ya pili ukishakuwa na bana verify credit yako. Wakati bana verify credit yako kuko kama isha kila kitu kiko sawa, batakulomba 5% ya bei ya nyumba yenye utauza. Kama nyumba iko $500,000, 5% yake ni $25,000. Kama nyumba iko $600,000, 25% kitakuwa ngapi? Hapana, 5%. Ah, Michel Menge kani sema 25 nisha nani nisha poutre. Kama nyumba iko $500,000, donc 5% yake ni 25,000. Kama nyumba iko $60,000, 5% yake ni iko $30,000. Ile njo procedure ingine ya kupata nyumba hapa ya pili mu United States, précisément vile ya Washington. Ma vile ingine sijue, lakini sheria ya Amerika inaonekana iko moja, lakini naanza ndio sheria kwanza ile. Michel Menge anangoya kwenda kutafuta nani expert wa mortgage amuulize, kisha atarudia tena hapa kwa kubapatia news, na atampitisha directeur wa atampitisha ule chef wa mortgage en direct na BWATO TV, mutamusikia gisi ataongea. Asante sana BWATO TV en direct, Michel Menge en direct. Nabasalimia na nabapenda sana. Wenye biko usiku, usiku mwema, biko mchana, mchana mwema. Asante BWATO TV en direct.